Yes, bana mwana michezo popote pale ulipo, hii ni Kamtu TV na mbele yako ni Malaika wa Simba. Tunaongelea habari za kimichezo zaidi. Kubwa zaidi lililoleta kwa Malaika wa Simba ni kuhusiana na majirani wao Dar es Salaam Young Africans kuleta kocha mpya kutokea pale South Africa baada ya Simba kuleta makocha wawili mfululizo kutokea South Africa, hatimaye na Dar es Salaam Young Africans na wao wameamua kujibu kwa kuchukua kocha kutoka South Africa. Malaika, habari yako bwana?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, habari yangu ni mzuri na ni mzuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Niko vizuri, yani niko vizuri kuanzia mimi Malaika wa Simba na iko vizuri kuanzia mimi mpaka klabu yangu ya Simba Sports Club, wote tuko vizuri. Na mimi sio peke yangu, sio Simba peke yake, mpaka tajiri Jairut na pia iko vizuri.
Acha bwana.
Yeah.
Bana Malaika, inaonekana tokea mmeanza kuchukua makocha kutokea pale South Africa ni kama timu ya Simba imeanza kurudisha makali. Dar es Salaam Young Africans ameona na yeye ajibu mapigo. Hii imekaaje kwenu nyinyi mashabiki?
Mimi kwanza nimpe pole sana na Yanga Africa au nyuma mwiko kwa kupenda kutuigaiga. Unajua tatizo kubwa klabu ya Yanga Africa inatuiga kila kitu, na hii ni madhara makubwa sana. Wahenga walisema kwamba umuhenga ni muhenga tu. Wewe usipende kumgeza tembo kunywa maji makubwa, na wakati wewe umbile lako ni dogo, tembo ana umbile kubwa. Sasa tunaposema tembo ni nani? Tembo ni Simba Sports Club. Simba ni dude, nani ni dude kubwa sawa. Sasa da Yanga Africa hana mwili kama wa sungura. Sasa sungura anataka kumgezea tembo maji makubwa. Hii Yanga itaenda kumgharimu. Na mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga, ifike pahala Engineer Hersi klabu ya Yanga imemshinda.
Kivipi?
Sawa? Nakuja kusema Engineer Hersi klabu ya Yanga imemshinda, na mimi kama Malaika Simba niseme tu kwamba hasione shida kuiachia, maana mwisho wa siku atakuja kupiga mawe. Ninawafahamu mashabiki wa Yanga Afrika. Sawa. Maana sasa kwamba ameshindwa kuangalia kwamba afanye nini ili aweze kuinasua klabu yake Yanga. Mwisho wa siku aenda kumfuata kocha. Yule kocha ndugu yangu, nijaribu kumfuatilia kocha, ni kocha ambaye ni 2003, 2002 alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi.
2002.
Mwaka 2002 alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi.
Sasa walimu, kwani una shida gani na ukocha? Sasa
Lakini ngoja, mwaka 2009 yule akawa ni kocha, akaanza kujifunza, akawa ni kocha wa shule ya sekondari. Na 2009 akawa kocha wa shule ya chuo ambaye ni yani chuo kama Mlimani, akawa yeye ndio kocha mkuu. Sio mzuri, eh? Kwa hiyo kwamba nikimwangalia kocha mpaka anafika na 2016, 17 anaingia kuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns, lakini yule kocha hajawahi, narudia kusema hajawahi kuchukua taji lolote toka amezaliwa.
Yeye kama yeye. Yeye kama yeye, pamoja na usaidizi wake.
Yeye kama yeye, yeye kama yeye, Yeye hajawahi kuchukua taji la aina yote na hajawahi kuifundisha yeye kama yeye timu kubwa ya aina yote ile.
Lakini kabla tujaendelea, kocha huyu ana historia ya kufundisha timu kadhaa kama ifuatavyo: Golden Arrows, Amazulu, Chippa United, Mamelodi Sundowns na kwa sasa ni Young Africans.
Golden Arrows, Amazon, Chippa United, Hizo timu ambazo yeye kazifundisha, ukimuondoa Mamelodi Sundowns, Mamelodi Sundowns hajafundisha yeye, yeye alikuwa ni kibaraka, alikuwa ni kocha msaidizi.
Amazulu, Chippa United, Mamelodi Sundowns.
Kocha msaidizi anamsaidia kocha mkuu, manake yeye hana uwezo hata kupanga kikosi, hana uwezo kutoa chochote kwa mazidi ya kumshauri yeye, anashauri tu sawa, na ushauri na ushauri mbili, kukubaliwa au kukataliwa. Sawa, hizo timu zote si Amazulu, si Gold, hizo zote hizo ni kama unavyozungumzia hapa. Sawa. Timu ambazo zinacheza sasa hivi kuna Ndondo Cup ambayo kwamba zinashiriki sasa hivi.
Lakini hizi zinashiriki klabu nani, ligi kuu ya South Africa. Zinashiriki ligi kuu ya South Africa.
Zinashiriki, zimeingia mwakani kushiriki, maana kwambiaje ni sawa na hizi Ndondo, kwani CRDB hapa Tanzania hapa zinashiriki timu ngapi?
97.
Sasa kushiriki sio shida.
Lakini alipokuwa anafundisha hapa Mamelodi Sundowns, kocha baada ya kuondoka yeye ndo alikuwa kocha mkuu.
Alikaa kwa muda gani?
Kwa miezi 4.
Sasa hakuwa kocha mkuu. Yaani kila kitu mwandishi utakachokisema Kwa ukimwangalia kwamba CV ya huyo kocha kiuhalisia, tuseme tu kweli, unajua shida kubwa sisi hatutaki kusema kweli, na mimi nitaendelea kwa kweli, sawa. Hapo Engineer Hersi, sawa, amepotea, yaani hapa hakuna kupepesa macho. Engineer Hersi amebugi, na hii issue itakuja kumgharimu Engineer Hersi. Ninavyojua mimi mashabiki wa Yanga Africa, ninavyojua mimi Yanga Africa, naoja kwambia, ninavyojua mimi
Christmas anatoboa.
Huyo kocha akicheza mechi tatu za ligi, sawa, mimi niteni mbwa.
Kwamba Christmas atoboi.
Krismasi mbali sana, tuna ngao ya jamii, lazima ukumbuke mwandishi.
Tarehe 12.
Sijui bado na ufunguzi wa ligi mwezi wa 8 tarehe 12 ngao ya jamii, ana shenyento tena, atapigwa kama yani kama pundamilia huyo.
Lakini so far tukiendelea mbele, amechezesha mechi 253, ameshinda mechi 87, amesare 80, vipigo 86. Kwa hiyo kwa haraka haraka hapa wastani wake ni kama 1.3.
Hana wastani yoyote yule. Yani hiyo kocha ni sio kocha, ile ni dundusi. Sawa. Yani huyo anapaswa kabisa, kama kuna kubadilishana maharage na mchele, huyo kabisa, ndugu yangu, usikubali kubadilishana hiyo kocha ameoza. Na hii mimi najua influencers wa Yanga, engineer atawafinyia finyia, watampamba sana. Watampamba sana. Ila kiuhalisia tuseme tu kweli, da Yanga Africa, ukubwa wa Yanga, future Yanga alikuwa nayo, wao hawakupaswa kwenda kumchukua kocha underdog, hawakupaswa kwenda kumchukua kocha kuja kujifunzia pale. Wale ni mwanzo waliposema kwamba wanamtaka Fedro, nilisema yes. Sasa Yanga Africa kwamba kuna kitu wanakitaji msimu wa 26 27, lakini cha ajabu nakuja kushtuka, kumbe ni Fedro ilikuwa ni nyepesi nyepesi na pia ni propaganda. Kumbe OG yenyewe umeenda kumchukua ni kocha ambaye ana CV bora, ana CV bora, yote ni matiputipu, makapukapu, matope matope, hakuna kitu, ni useless kabisa.
Lengo lake anasema kwamba akiingia Dar es Salaam Young Africans kikubwa ni klabu bingwa. Lakini nikutajie mechi ambazo klabu bingwa ambazo amekutana nazo yeye. Ya kwanza ni Al Ahly, National Al Ahly, kakutana nao mara moja na kapigika. Ya pili ni TP Mazembe, kakutana nao mara mbili na kasulu nazo mara mbili. Ya tatu ni Raja Casablanca, kakutana nayo mara mbili, kashinda mara moja, kapigwa mara moja. AS FAR Rabat kashinda, kacheza naye mara mbili, kasare zote mbili. Belouizdad kacheza naye mara mbili, kapata ushindi mara moja, kapigwa mara moja. Al Hilal ya Sudan kacheza nazo mara mbili, kapata ushindi mara moja, kasare mara moja. Na Maniema Union mbili, kashinda moja, kasare moja. Takwimu zake sio mbaya sana klabu bingwa.
Hapo ndipo Engineer Hersi anapoenda kupotea, hapo hapo tu, hapo tu. Nielewe ndugu mwandishi wa habari, na yeyote atakayesikia video hiyo naomba anisikize kwa makini sana. Hiyo ndio iliyomfanya Engineer Hersi aende akamsajili yule kocha, aende akamtia pesa yule kocha. Ila mimi nikuhakikishieni, Simba tuko bize, tunafanya usajili. Simba tuko bize, tunafanya usajili. Simba tuko bize, tunatengeneza msimu mpya. Lakini Yanga wako bize kuzalisha maneno ya propaganda. Mimi niwaambie na Yanga Africa.
Kivipi? Na wakati wao lengo lao kuchukua ubingwa mpaka 2030.
Ubingwa upi? Na nyoko? Yaani achukua ubingwa na vile, yaani kwamba msimu, yaani msimu wenyewe tu ubingwa, hajaupata ubingwa kwa rekodi yake. Ni kwa sababu ya mipango maalum ambayo imeandaliwa tu. Ubingwa upi achukue?
Ndio kashachukua, lakini kwa historia imeandikwa.
Na ndio maana Ameandika historia ni kweli, lakini mwisho wa siku sisi tumechukua makombe mawili, yeye akachukua moja. Sio madhuri eh? Kwa msimu huu sisi ndo tuko vizuri, na ndio maana nawaambia hivi, da Yanga Africa naiona Yanga, naiona Yanga kwenda kuzama kwenye shimo ambalo kuja kutoka watakaa kwa muda mrefu sana.
Bana, tukiachana na kocha mpya wa Dar es Salaam Young Africans, tunahamia kwenu nyie Simba Sports Club. Simba Sports Club msimu huu pre-season hakuna kwenda mbali, ni hapa hapa maeneo ya nyumbani, pale Kagame Cup. Mechi ya kwanza mpaka ya nne ya makundi. Mechi ipi unaiona ni ngumu katika kundi lenu?
Hakuna.
Singida Black Star yuko pale.
Singida
Black Stars.
Hivi kumlazi wewe mwandishi, wewe ni Yanga nini?
Yaani wewe kabisa uko serious kabisa, ni kabisa, yani mwandishi kabisa una hakika kabisa unasema eti Simba eti Singida ni yani mgumu. Yaani Singida kwa Simba ni sawa na chai na mkate.
Lakini tukiachana na hayo majigambo yako ambayo pia inaonekana Singida Black Stars anakutoa jasho ukikutana naye, lakini hutaki kukiri kwamba anakutoa jasho. Unahisi ni wakati sahihi sasa wa Simba kuona kikosi chao kutokana na ushindi wanaoenda kukutana nao?
Yaani kabla sija kujibu, sio kwamba najigamba. Ukinipa statement za Simba dhidi ya Singida Black Stars, sawa. Tumekutana mara ngapi? Singida alishawahi kupata pointi 3 kwa nyama Simba Sports Club. Mechi ipi? Wewe niangazie kwako.
Alikutoa CRDB msimu jana.
Alinitoa
CRDB kwa goli 3-1.
Baada ya hapo
hajawahi kukufunga NBC Premier League.
Katika mechi ngapi hizo? Katika mechi 10 amefaulu mechi moja. Wewe unasema yuko mechi kwamba tuna ubishani? Hatuna ubishani. Na ndio maana kwenye ligi ana kama we mwisho wa siku tunamshenyenta. Yule huwa timu ambayo inatupaka si challenge. Tukiwa tunasema kwamba yes leo tunacheza mpira kwamba kidogo tunatoka jasho. Unajua Simba Singida Simba anatufanya kwamba tutoke jasho. Ila timu zingine Simba jasho toki. Kwa hiyo ukiniambia leo Singida Black Stars eti yeye ni bora, hapana. Anaweza akanitumia nisumbui na nikuhakikishia kabisa sawa. Simba kwa mpango ambao tuliokuwa nao. Sawa. Mpango tuliokuwa nao msimu wa 26 27 ndugu yangu ni kuchukua kila aina takataka ya kombe.
Sasa Malaika, hujanijibu swali langu. Kutokana na wapinzani ambao unaendelea kukutana pale CECAFA Kagame Cup, ikiwemo Mogadishu, Jamas na Singida Black Stars. Hiyo ni hatua ya makundi, lakini huko mbeleni utakutana na watu wengine endapo utapita. Unahisi kwa mchujo huo, unahisi unaweza kutumia challenge hii kutengeneza timu ambayo itakuja kuwa hatari?
Na sio naweza. Simba mpaka sasa hivi ni hatari, na ndio maana kwamba dunia sasa hivi wachezaji wanagombaniwa. Niwape taarifa tu. Tayari Saint Aul, sawa, tayari timu ya Uturuki iko Ulaya, bara Ulaya. Sawa, Uturuki tayari kwamba timu imeweka pesa ya kutosha bina pointi ni kwa ajili ya kumchukua Saint Aul. Yani ni direct, yani kwamba yule hapiti kona kona, anatoka Simba Tanzania direct anaenda Ulaya. Sio? Maana yake nini? Kwamba Simba ile klabu yetu ya Simba na timu yetu ile timu yetu sasa ni bora. Simba sasa hivi imetulia. Simba sasa hivi inasikilizana. Simba sasa hivi ina mpira ambao uliobarikiwa na Mungu. Simba sasa hivi Mungu ameibariki. Na nikuhakikishie hiyo Kagame tunaenda kuchukua. Sawa. Kagame tunachukua. Ngao Jamii tunachukua. Hiyo msabu hiyo. Kagame tunachukua. Ngao ya Jamii tunachukua. Sawa. Alafu baada ya hapo maana Kagame na Ngao ya Jamii tunajiandaa. Sisi tuko mazoezini. Tuko mazoezini. Tunajiandaa kwa ajili ya msimu mpya. Ligi, klabu bingwa. Finish. Na tajiri bilionea nambari 1 Tanzania ametamka siku ya parade, alisema kwamba Simba safari hii tunataka ubingwa wa klabu bingwa.
Unahisi itakuwa rahisi kuupata?
Kila kitu kinawezekana katika hii dunia. Yaani kitu ambacho wewe unaona hakiwezekani kinawezekana. Na ili kiwezekane lazima uwe na mipango madhubuti na hicho kitu ambacho unachokiendea. Kwa hiyo Simba sisi tuna mipango nacho, yaani tuna mipango na klabu bingwa. Hivi kwa mpira huu ambao Simba tunamaliza nao msimu. Yule kocha toka ameingia, Steven Barker, kocha mwenye kitambi, kocha mwenye kifua kimejaa kama Harmonize. Maana kocha hapa akisema Harmonize ni sawa kabisa, ni sawa. Amecheza mechi zake zote. Hakuna mchezo ambaye amefungwa. Ameshinda michezo mingi, amesare michezo michache. Kama sikosei sare michezo kama ngapi? Si sita, ni nane, si sita, michezo sita. Kubaki ameweza kushinda takriban michezo 10 na. Kwa hiyo miongoni mwa kocha ambaye ana skills na uwezo mkubwa sana. Anajua namna kuzicheza kila aina ya mechi. Sasa kwa nini tusimpe maua yake? Simba naiona msimu huu inaenda kuandika historia ambaye haitakuja kufutwa na takataka yote kwenye nchi hii. Hicho kitu lazima mkifahamu. Na hii na tayari, yani hii tayari rasharasha wanasema kwamba ni dalili ya mvua ni manyunyu. Wahenga walisema dalili ya mvua ni manyunyu, ni manyunyu yameshaanza. Kagame tunaenda kujinoa, tunasubiria tarehe 12, tarehe 12, na pia tunajisuuza ligi inapoanza sasa, tuko fiti kariketi na naamini mimi nawaonya hawa ni mwiko, nawaonya ni mwiko sawa. Baadaye hatutaki kusikia makelele.
Hizi hapa takwimu za kocha Baka. Mechi 25 NBC Premier League kashinda 18, ka draw 7. CRDB Federation kacheza 6, kashinda 6.
Yani namna tu kwamba ulivyoongea na kusema tu details zake, maana yake kwamba unajua kabisa ni namna ipi Steven Barker miongoni mwa makocha ambaye wana ujuzi na uweledi na wanajua nini wanachokihitaji na wanajua kuishi na kucheza na wachezaji wake. Na ndio maana Mahema alitaka uongozi alitaka kumtoa, yeye akawaomba viongozi, naombeni mniacheni Mahema, bado na project naye. Si mwanzo eh? Kwa hiyo maana yake nini? Kocha anajitambua. Ukishakuwa na kocha genius, mimi kocha ambaye ni Yanga niko mba kidogo ningepata muhao wangemchukua sawa, Pedro wangevunja mkataba Libenge, ningesema hapa sasa tunaenda kushuhudia sawa msimu bora hujatokea duniani. Lakini kwa huyo kocha ambao umemchukua Yanga, mimi na hakikisha kabisa sawa, huyo kocha akicheza mechi tatu, mechi ya nne hayumo. Na Yanga Afrika hawana subira, hawana subira. Na Engineer Hersi hayuko tayari kufedheheka, pamoja mpaka sasa hivi amefedheheka. Kwa hiyo lengo mwisho kabisa niseme mwandishi wa habari na kuambia wana Simba wote kwanza tujiandae kwa ajili ya kupokea msimu mpya. Cha kwanza
Bana, kabla tujamalizia sasa kufika tamati, mashabiki wengi wa Simba Sports Club wanataka kwamba Jayrutty ambaye aliahidi kutoa mchezaji mmoja kila msimu, wanataka kuvunja mkataba na Ino Luemba, alafu Jayrutty amsajili Feisal Feitoto. Mimi kwenu limekaaje wewe kama shabiki kindakindaki?
Kweli kwanza Ruemba ni miongoni mwa mchezaji ambaye product yake sio nzuri kwenye klabu ya Simba Sports Club. Toka ameingia pale nimeangalia mechi zake zote, maskini ya Mungu ya Rabbi. Mechi moja tu ambaye aliweza kuonyesha kama yeye ana kitu ni mechi moja tu ambaye ni dabi ya tarehe 1 ambayo ilifanyika pale Zanzibar. Ile mechi alionyesha kitu. Baada ya pale hakuna mechi nyingine yote ambaye aliweza kuonyesha product yake kusema kwamba yeye anapaswa kuendelea kubaki klabu ya Simba. Ila sasa kwa namna yote Ruemba, sisi kwa mashabiki, hata mimi sitaki project yake. Sawa. Ninatamani tumlete Simba, tunahitaji tuna shida kubwa nambari 8. Simba tuna shida kubwa nambari 10. Nambari 10 yuko ambaye ni na Clatous Chama. Clatous Chama sasa ni age yake ishakuwa ni kubwa. Sawa. Lazima awe na kijana mdogo ambaye mwenye skills kubwa, ambaye yeye akicheza mzee, baadaye akichoka kijana ingia avuruge. Wakati mwingine aanze kijana amalizie mzee. Kwa hiyo Simba tuna shida kubwa, tuna kiu namba 8 ambaye mwenye kuweza kunyumbulika, anayejua kunyumbulika, kuitumia mwili wake vizuri. Unajua mtu mwingine, sio kila mtu anaweza kutumia kunyumbulika ile tunaita. Sawa, mwili wote unacheza, una shake. Huyo mtu namba 8 si hatuna. Sawa. Sasa tunampeka namba 8. Yule anaitwa Faisal. Faisal ni miongoni mwa mchezaji anajua kutumia mwili wake, yani unanyumbulika, hajakakamaa kama kaukau. Lakini ukimwangalia Ruemba, Ruemba amekakamaa kama kaukau. Tunaona?
Ndio.
Yaani Ruemba kugeuka anatumia nguvu. Yaani Ruemba anamfanishia na nani na nani yangu Nguwe Poli. Sawa. Nguwe Poli akiwa anakimbia aliponyosha ndo hapo hapo. Apige breki mpaka ajigonge. Ndio sana Ruemba. Kwa hiyo Tunamhitaji kiungo ambaye mwenye kuweza kutupa raza ambaye itaweza kutuletea kwamba mastreka wetu tutakao sajili striker nambari 9, lakini pia winga wetu ambaye kipenzi cha wanasimba Ribasegwe, sawa, na yule winga ambaye tumemchukua ambaye ana miaka 26, na kwa taarifa tu ana miaka 26, sawa, ni winga ambaye ni hatari kweli kweli, yani atakaa pale namba 11. Sasa tunahitaji kupata project ambayo ni bora zaidi, namba 8, namba 10, ili kwamba uweze kusambaza upendo. Tukipata hizo namba na tukampata Faisal Toto akatua pale akakaa pale namba 8, namba 10 pale Chama yupo mama, tukamwongezea mtu kidogo pale, baba, shughuli imekwisha. Hakuna klabu yoyote barani Afrika kwamba Simba ile kwamba ikatusumbua, hakuna, hamna klabu yoyote ile ambayo kwamba itaweza kukaa mbele ya Simba na pasipo kuliwa na mnyama Simba Sports Club.
Malaika, mimi nipenda kukushukuru mpaka wakati mwingine.